Dunia hii watu wengi hujisifia kwa cheo na mali walivyo navyo. Ndiyo tabia ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu ni mafupi mno. Asubuhi yachanua kama maua, tena yananyauka. Mtu angejua siku yake ya kutoka duniani angetuarifu, na sisi hatungeona shaka katika kufariki kwa mtu duniani, bali tungejua siku yake imewadia, ingekuwa ni kawaida.
Kifo tangu zamani kilikuwepo, na leo kifo kipo na kitakuwepo milele. Walio wafu hawajui lolote, msilie. Huko walikokwenda Mungu awalaze mahali pema, wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili. Wapendwa wenzetu tutawaona tena, hata waliolala tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena.
Baada ya kifo, familia zinabaki na huzuni. Mayatima na wajane wamefurika, wamejaza dunia. Kwa siku chache tumeishi na mpendwa wetu huyu, tunamkumbuka kwa mambo mazuri alotutendea, ushirikiano aliyotuonyesha, tumejifunza mengi toka kwake. Jameni, ni pigo, pigo kubwa sana, ni pigo kubwa tusoweza kulibeba kama wanadamu tulio wadhaifu. Ni Mungu tu anayeweza kutufariji, ni Mungu tu anayeweza kuturehemu.
Jameni, kifo kinatikisa mioyo yetu sana, kinatuacha tukisononeka, tunasumbuka, tukiteseka mioyoni kweli kweli, tukijiuliza kwa kweli kifo kitaisha lini chini ya jua? Na ni nani anayejua kweli siku yake ya kutoka ulimwenguni? Hakuna anayejua, ila lipo tumaini zaidi ya kaburi. Tusitie shaka, japo kuna wanaowasumbua walioachwa. Maisha ni magumu ya kuwa yatima, ya kuwa mjane. Fikiri kama wewe ungekuwa yatima au mjane, hauna mtu wa kukusaidia, ingekuwaje? Ingekuwaje? E Baba Mungu mwenye enzi, e Baba wa mayatima na wajane, shuka na malaika wako ukafariji familia. Walio wafu hawajui lolote, tusilie huko walikokwenda,
Mungu awalaze mahali pema,
wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili. Wapendwa wenzetu tutawaona tena, walio wafu hawajui lolote, usilie huko walikokwenda,
Mungu awalaze mahali pema. Wote wapendwa wetu,
Wapendwa wenzetu tutawaona tena.
Ni Mungu tu anayeweza kutufariji, ni Mungu tu anayeweza kuturehemu.
Walio wafu hawajui lolote, msilie huko walikokwenda, Mungu awalaze mahali pema.
Wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili. Wapendwa wenzetu tutawaona tena.
Ni Mungu tu anayeweza kutufariji.
Msitie shaka wapendwa wetu,
Ni Mungu tu anayeweza kuturehemu.
Ni Mungu
hata waliolala tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa mimi na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza kando ya maji ya utulivu, uniongoza, unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake yeye. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako Bwana vyanifariji. Wema nazo fadhili zako zitanifuata milele, nami nitakaa nyumbani mwako Bwana siku zote za maisha yangu. E Bwana wangu, mimi nimekutumainia, nisiaibike mbele ya maadui zangu. Unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli na kunirehemu. Wewe Mungu wa wokovu wangu. E Bwana wangu, mimi nimekutumainia, nisiaibike mbele ya maadui zangu. Unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli na kunirehemu. Wewe Mungu wa wokovu wangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako Bwana vyanifariji. Wema nazo fadhili zako zitanifuata milele, nami nitakaa nyumbani mwako Bwana siku zote za maisha yangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako Bwana vyanifariji. Wema nazo fadhili zako zitanifuata milele, nami nitakaa nyumbani mwako Bwana siku zote za maisha yangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako Gongo lako na fimbo yako Bwana vyanifariji, wema nazo fadhili zako zitanifuata milele, nami nitakaa nyumbani mwako Bwana siku zote za maisha yangu.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana we u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji Bwana, kamwe sitapungukiwa na kitu chochote. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, na kando ya maji matulivu yeye huniongoza. Kamwe sitapungukiwa, kamwe, kamwe sitapungukiwa na kitu chochote. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwako milele. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwako milele. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, na kando ya maji matulivu yeye huniongoza. Kamwe sitapungukiwa, kamwe, kamwe sitapungukiwa na kitu chochote. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, na kando ya maji matulivu yeye huniongoza. Kamwe sitapungukiwa, kamwe, kamwe sitapungukiwa na kitu chochote. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu katika malisho ya Mabichi hunilaza, na kando ya maji matulivu yeye huniongoza. Kamwe, kamwe sitapungukiwa kamwe, kamwe sitapungukiwa na kitu chochote.
Ya dunia machungu, mwendo wake mzito, kweli umetulemea. Wapendwa wetu wengi wamelala, hatima yao ni Mungu ajuaye. Ajali mbaya za kila mara, magonjwa sugu yasiyotibika. Tulipoanza safari nawe Bwana, uliahidi kuenda nasi. Ni vipi twajihisi wapweke? Hali ngumu ya maisha ni wimbo, nani atatupanguza machozi ya dhiki? Ili Bwana nasi tutabasamu tufurahi. Tunatazamia siku hiyo utakapotimiza ahadi. Dunia ni chungu, haina wema. Njoo Bwana utufariji.
Usilie tena, yupo Mungu anayeshikilia. Katika dhiki yupo, panguza machozi, tabasamu. Imani yako isiyumbishwe na changamoto za maisha. Unapokaribia kukata tamaa, yeye yupo. Usilie tena, yupo Mungu anayeshikilia. Katika dhiki yupo, panguza machozi, tabasamu. Imani yako isiyumbishwe na changamoto za maisha. Unapokaribia kukata tamaa, yeye yupo.
Usilie, jipe moyo, Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa imani iliyo thabiti, kweli atuwezesha. Usilie, jipe moyo, Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa imani iliyo thabiti, kweli atuwezesha. Ni kipi kitakacho tutenganisha na upendo wake Kristo? Je, ni dhiki au ni shida? Ni njaa? Nasema hakuna. Alipo Bwana Yesu ni salama, ametangulia atengeneza mambo. Kifo Bwana Yesu ameshinda. Tazama Lazaro amefufuka. Magonjwa Bwana Yesu ni tabibu, mwamini anaponya. Mungu ni pendo, mbona waja wake tuhangaike? Safari ya mbinguni ya wahitaji wajasiri walioyavumilia machungu. Usilie, jipe moyo, jipe moyo, songa mbele. Yupo Mungu anayeshikilia maisha yetu. Imani yako isiyumbishwe mpendwa, unapokaribia tena,
Unapokaribia kukata tamaa, yeye yupo.
Usilie kaka yangu,
Ase riroba naende boigo ntoirana ase riroba. Ah, amakweri aya.
Hezi Studios.
Eh, oh, ebirabere twakoganeti nabikwagenda gwatutiga keri gwasimegete nocha kogesa kero tatarairane. Timokabuya, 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 orare nomorembe.
Twagwanchete korende watonyorire, timokabuya orare nomorembe. Twagwanchete korende watonyorire, timokabuya orare nomorembe.
Omorandia akare gontebia engaki yokoiborwa neraroro, nengaki yogokwa neraroro. Mwanyabanto amatuko aito nameng'e kogotara omanye osora kwere, kogotara tokomanya sora kwere. Amakweri a mwanyabanto are mobuko. Ribaga gwatigire nerinene, ribaga gwatigire nerinene. Timokabuya, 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 Yesu omorembe.
Twagwanchete korende watonyorire, timokabuya orare nomorembe. Twagwanchete korende watonyorire, timokabuya orare nomorembe.
Kero omonto nabwate stage agoikera, kero omonto nabwate stage agoikera, abande baikera ase amarwaire barwara, basirie obogima, abande banyora chiachari para, abande banywa chisumo bakwa, n'abande besungia chingori bakwa, n'abande barogwa bakwa. Kero omonto nabwata stage agoikera, kwarwanire segengia nokwegena kwarendire.
Twagwanchete korende watonyorire, timokabuya orare nomorembe. Twagwanchete korende watonyorire, timokabuya orare nomorembe.
Ase ense obogima obo nobweng'e bwabere buna egesicha, abande bang'entwa basiria amagima abo. Nachire komanya ense eye kero omonto nabwate esitechi agoikera. Omonene nara orabaremie, Omonene nara orabachinguru, bari mwakwereirwe mwatigeirwe chintakana, nara orabaremie. Abande bakwereirwe n'abaraka babo, abande bakwereirwe n'abana babo.
Amotebia arobiri enyomba yaye ngokware. Abaminto tiga torobere chinyomba chiaito ko tore buya iga totararwa ase oboiko bw'ense eye.
Twagwanchete korende watonyorire, timoka buya orare n'omorembe. Twagwanchete korende watonyorire, timoka buya orare n'omorembe. Twagwanchete korende watonyorire, timoka buya orare n'omorembe.
Katika dunia hii watu wengi hujisifia kwa cheo na mali walivyo navyo. Ndiyo tabia ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu ni mafupi no. Asubuhi yachanua kama maua, tena yananyauka. Mtu angejua siku yake ya kutoka duniani angetuarifu, na sisi hatungeona shaka katika kufariki kwa mtu duniani, bali tungejua siku yake imewadia, ingekuwa ni kawaida.
Kifo tangu zamani kilikuwepo, na leo kifo kipo na kitakuwepo milele. Walio wafu hawajui lolote, msilie. Huko walikokwenda Mungu awalaze mahali pema, wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili. Wapendwa wenzetu tutawaona tena, hata waliolala tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena.
Baada ya kifo, familia zinabaki na huzuni. Mayatima na wajane wamefurika, wamejaza dunia. Kwa siku chache tumeishi na mpendwa wetu huyu, tunamkumbuka kwa mambo mazuri alotutendea, ushirikiano aliyotuonyesha, tumejifunza mengi toka kwake. Jameni, ni pigo, pigo kubwa sana, ni pigo kubwa tusoweza kulibeba kama wanadamu tulio wadhaifu. Ni Mungu tu anayeweza kutufariji, ni Mungu tu anayeweza kuturehemu.
Jameni, kifo kinatikisa mioyo yetu sana, kinatuacha tukisononeka, tunasumbuka, tukiteseka mioyoni kweli kweli, tukijiuliza kwa kweli kifo kitaisha lini chini ya jua? Na ni nani anayejua kweli siku yake ya kutoka ulimwenguni? Hakuna anayejua, ila lipo tumaini zaidi ya kaburi. Tusitie shaka, japo kuna wanaowasumbua walioachwa. Maisha ni magumu ya kuwa yatima, ya kuwa mjane. Fikiri kama wewe ungekuwa yatima au mjane, hauna mtu wa kukusaidia, ingekuwaje? Ingekuwaje? E Baba Mungu mwenye enzi, e Baba wa mayatima na wajane, shuka na malaika wako ukafariji familia. Walio wafu hawajui lolote, tusilie huko walikokwenda
Mungu awalaze mahali pema,
wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili. Tusitie shaka, japo kuna wanaowasumbua walioachwa. Maisha ni magumu ya kuwa yatima, Ya kuwa mjane. Fikiri kama wewe ungekuwa yatima au mjane, hauna mtu wa kukusaidia, ingekuwaje? Ingekuwaje? E Baba Mungu mwenye enzi, e Baba wa mayatima na wajane, shuka na malaika wako ukafariji familia. Walio wafu hawajui lolote, tusilie huko walikokwenda.
Mungu awalaze mahali pema.
Wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili. Wapendwa wenzetu tutawaona tena. Walio wafu hawajui lolote, tusilie huko walikokwenda.
Mungu awalaze mahali pema.
Wapendwa wenzetu tutawaona tena.
Ni Mungu tu anayeweza kutufariji. Ni Mungu tu anayeweza kuturehemu.
Walio wafu hawajui lolote, msilie huko walikokwenda.
Mungu awalaze mahali pema.
Wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili. Wapendwa wenzetu tutawaona tena.
Ni Mungu tu anayeweza kutufariji.
Msitie shaka wapendwa
Ni Mungu tu anayeweza kuturehemu.
Hata waliolala tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena.
Hata waliolala tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena.
Tunashukuru sana waombolezaji wote ambao wamekuwa wakiangalia mwili kule kwa njia ya utaratibu mno. Mwenyezi Mungu azidi kuwaongoza na azidi kuwapa moyo huo huo. Kumbuka kwamba niliwaarifu kwamba tuko hapa live na tunaendelea kuweka matukio haya hewani ili wale ambao wako katika ile miji mbalimbali hawakuweza kufanikiwa kufika katika msafara kwa siku ya leo kumsindikiza ndugu Ian kuja kwenye boma lao, wanazidi kufuatilia matukio haya moja kwa moja kupitia kwa runinga ya Mwamogusii ambayo pia imekuwa ikiweka taarifa hizi kule mtandaoni tangu wapendwa hawa walipotuaga. Kwa hiyo tutakuwa hapa kipindi chote cha usiku na tutazidi kudumu hapa ili tuondoe majonzi ambayo yako katika boma hili. Uzuri ni ule kwamba ambaye amefiwa ama wale ambao wamefiwa ni watu ambao wanamuogopa Mungu na wanampenda Mungu. Mchungaji wa Mungu ambaye ni pastor babake Ian ni mtu ambaye ni mstahimilifu kabisa na ni stadi kabisa katika mambo ama katika mambo ya kanisa. Unaona kanisa liko pale kumaanisha kwamba amani ya Mungu iko katika boma hili na hakuna lile ambalo litaharibika katika eneo hili. Napoendelea kuongea vile, nampisha yule mtumishi wa kanisa hili, pastor, aendelee kukaribia hapa. Naamini watu wametazama mwili na wale ambao hawajatazama bado kipindi kipo. Mwili mtaangalia, mtatazama hadi giza kitakapoingia kabla mwili weka kwenye nyumba kule. Kwa hiyo namkaribisha mtumishi wa eneo hili ili akaweze kunena.
Hasa mkutano wa kesho itakuwa hatakuwa na maongezi, bali tutakuwa na neno na nyimbo kadhaa kutoka kwa kanisa mbalimbali, ambazo Mungu wetu atakayoleta. Wote wanakaribishwa kabisa. Usiku wa leo tutaendelea na nyimbo na ibada kamili, tukikaribisha kila mtu. Napoingia mahali hapa, ujue na mwili wa mwendazake ukirejea katika mafumbini Kulingana na neno la Mungu. Kwa njia hiyo inasema sasa, wale wachungaji wako hapa, naomba muinue mikono tu, hamtaongea sasa. Mchungaji, mahali popote ulipo, inua mkono juu. Kwa hivyo asante sana. Hebu nichukue heshima hii nikimleta askofu wetu Nyamweya Paul ili akatuletee yule ambaye atakaye nena pamoja nasi kwa dakika 10 hivi, ndio tuendelee na mambo mengine. Thank you.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Asante sana waombolezaji wenzangu ambao mmefika mahali hapa, wachungaji wenzetu ambao mko mahali hapa, wacha Mungu awabariki sana. Nachukua fursa hii kuambia ya kwamba msitoke, wale ambao mtaongea, mtaongea baada ya Injili. Kwa hivyo siku ya leo ndio tutakuwa na maongezi.
Hebu jaribu ili.
Siku ya leo ndio tutakuwa na maongezi ya wazee wa kijiji, watu wa ukoo na jamii wote. Leo ndio tutaongea, kesho itakuwa ni ibada kamili. Na kwa hivyo wale watakao opata nafasi ya kuongea ni wachache, ratiba iko finye kabisa. Kwa hivyo leo, wewe mama, wewe mzee, leo ndio unatoa rambirambi zako hapa baada ya mtumishi wa Mungu kuleta neno. Kwa hivyo kesho hatutakuwa na nafasi kama hii tena, bali kesho itakuwa ni ibada yenye ratiba kubwa sana. Na pia waimbaji wenye wako hapa ni wengi sana, na kwa hivyo waimbaji nyote mjue ya kwamba nafasi ni yenu kutumbuiza na kufariji jamii kwa nyimbo. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Kienda kumwalika mtumishi wa Mungu Pastor Jared Makori atupe neno kwa dakika chache sana. Najua yeye anajua kuchunga wakati, na Mungu awabariki sana. Nikiomba, hebu na tuombe kwa ajili ya neno. Wenye mmevalia kofia kama sio ya dini na kama sio ya imani yako, unaweza ukaivua kumheshimu Mwenyezi Mungu. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana na kuliinua jina lako na kulitukuza, kwa maana hakuna jina lingine linalostahili utukufu kama jina lako. Kwa hivyo siku hii ya leo tunapojumuika mahali hapa kwa ajili ya maombolezi ya ndugu yetu Ian Siboga Maya ambaye alituaga kupitia kwa ajali barabarani. Siku hii ya leo tumekuja kushuhudia na kisha baadaye kukesha kungojea siku ile ya kumpa mkono wa buriani. Baba, tukitarajia ulinzi wako, tukitarajia mwongozo wako, tukitarajia Bwana hekima yako na maarifa kutoka kwako. Mtumishi wako ambaye amesimama anayeenda kulete neno lako, Baba, umtumie kama chombo, tusije tukamuona bali tukakuona na tukasikia kutoka kwako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Karibuni mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Monene Yesu abakwe.
Hebu nisalimie tu hivi kwa mkono nione kama tuko pamoja.
Nkwani nkwani gase okoboko onye koigwete eriogi eri.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Jared Makori.
Ase amarieta Pastor Evans Nyabuga.
Nimeokoka na mpenda Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu.
Toregete nimwanchete Yesu koba omotori ase obogima bwane.
Nahubiri injili ya Yesu Kristo bila kuogopa, kwa sababu yeye ndiye ametutoa mbali, ametufikisha kiwango hiki.
Korandie enchiri ya Yesu ntari kwoboa. Kiagera nere otorusirie are, otoikirie ase obwaro obo.
Leo tumekuja kuomboleza, tumekuja kufariji familia kwa ajili ya neno la Bwana,
Ero twachire iga iga, twachire koremia enka ase eng'encho ering'ana ria Omonene,
kwa sababu sasa kuna uchungu,
ase eng'encho obororo mboro, obororo mboro mono.
kuna uchungu sana. Kijana mdogo ambaye amepoteza maisha yake,
Omomura omoke osirie obogima bwaye.
tuko na uchungu sana sana, hata tunashindwa ni nini tunasema.
Nigo tore na obororo mono mono, noni togosinywa ng'a nki togokwana, lakini togosoa ase ring'ana ria Omonene,
Lakini tukiingia kwa neno la Bwana, linaenda kutupatia moyo na nguvu kwa ajili ya maisha yetu.
nigo rigotoa chinguru no ase eng'encho ya amagima aito.
Wapendwa, nachukua nafasi hii
Abanchwa nkoira ribaga eri iga, erio nsabe
ili niombe kwa ufupi sana, nilete neno la Bwana
ase obweng'e Ring'ana ria Omonene na togenda ase ebipindi binde ekiagera ebiro titobwati.
na tuende vipindi vingine kwa sababu hatuna wakati. Wacha niombe.
Tiga nsabe.
Baba Mtakatifu, ninakushukuru.
Tata Omochenu nakobakire
Nasema kwa sababu wakati kama huu umetuleta tukaweza kufariji mioyo ambayo imepondeka,
ase eng'encho y'ebiro buna ebiga gwatoretire toche koremia emioyo eri yabunekire ere n'obororo.
iko na uchungu. E Yesu, tusaidie wakati kama huu.
Omonene Yesu, tokonye chingaki buna echi.
Bwana, nipe nguvu ya neno lako.
Omonene ng'a chinguru chia ring'ana riao
Naenda kulisha watoto wako neno hili likalete uhai.
chikorageria abana bago ring'ana reta obomoyo.
Asante Yesu kwa sababu uko pamoja nasi.
Mbuya mono Yesu ekiagera ore amo na intwe ase erieta ria Tata neri Omwana rio Omoika Omochenu asabera kwegena.
Kwa jina kuu la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, naomba takuamini. Amen.
Amen.
Naenda kuchukua muda mfupi sana kwa sababu ya kuleta neno la Bwana.
Igo ngochikoira ebiro ebike mono ase eng'encho okoreta ring'ana ria Omonene.
Tunajua ya kwamba tukifika kwa matanga tunastahili kusikia kabisa watu vile wanaongea,
Omanyete ekero twaikire ase amatanga ntogane koigwa abanto buna bagokwana, buna bamanyaine,
vile wanajuana, vile wanajuana na mpendwa ambao umempumzika.
buna bamanyaine noyo mwabo oyo orarire.
Lakini wakati mwingi watu hawapendi injili ya Bwana.
Lakini chingaki chinyinge banto mbancheti ring'ana ria Omonene, lakini maete ng'a ring'ana nario obomoyo, ring'ana nario obogima.
Lakini najua injili ndio uhai, injili ndio maisha. Wapendwa ambao mnanisikia, Ian amepumzika, tumebaki wewe na mimi.
Abanchwa bari monyigwete iyani bono orarire twatigaire aya mono inche.
Sasa sisi ndio tuko na safari hii.
Bono intwe nigo tore na esabari eye,
Hata hatujui safari yetu vile tutaimaliza.
ntomanyeti esabari yaito buna torayekori, tomanyeti buna orarare, tomanyeti buna orakwe, lakini iya ndio timokire.
Hujui vile utalala, hujui vile utakufa, lakini yeye ni amepumzika. Lakini nataka nikwambie kitu moja.
Bono ntagete ngotebie egento ekemo,
Kuna kitu moja Mungu alisema
egento nkere ekemo Nyasaye akwanete
kwa kitabu cha Genesis chapter number 13.
ase egetabu kia Omochakano 13
Genesis chapter number 3.
isato, Omochakano 3, tochake gosoma gochakera eyemo.
Tuanze kusoma mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi:
Ebuku egoteba iga,
hapo Mungu aliumba binadamu,
abwo Nyasaye agatonga mwanyabanto,
mwanamke ama na mwanaume,
omosacha ama n'omokungu,
akawaweka kwa bustani la Edeni.
akababeka ase omogondo bwa Edeni.
Bustani la Edeni lilikuwa ni bustani ambao ni la baraka,
Ase omogondo bwa Edeni nigo orenge oyo bw'ogoseseniwa, tobwate amakweri.
alikuwa na mauti. Hawa watu wawili hawakuumbiwa mauti,
Banto ababe tibatongeretwe amakweri,
waliumbiwa uhai.
igo batongeretwe obomoyo.
Huyu mwanamke na mwanaume
Omokungu oyo ama n'omosacha
walikuwa ni watu ambao walipatiwa uzima
nigo barenge abanto baeire obogima, n'obogima bwa kare na kare.
na uzima wa milele. Lakini kuna mmoja anaitwa Shetani, anaitwa Lucifer, akatolewa pale juu mbinguni, akarushwa hapa duniani.
Korende oyomo okorokwa Birecha, oyo okorokwa Lucifer, orusetigwe aria igoro akatugutu gocha ase ense.
Na huyu Lucifer akakutana hao watu wawili, akakutana na mtu ambaye anaitwa Hawa.
Na Lucifer oyo akaumerana n'abanto aba babere, akaumerana n'omonto oria okorokwa Hawa.
Hawa akiwa akitembea kwa bustani la Edeni,
Hawa akonya gotara ase omogondo oria bwa Edeni,
akitembea kuangalia matunda vile dunia imeumbwa vizuri,
akonya korigereria amatunda buna ense etongire buya,
ni vile Mungu amemuumba vizuri,
buna Nyasaye amotongire buya.
Akichuna na kukula yale matunda,
Gakoyatwa na koria amatunda aria,
akakutana na nyoka inaitwa Lucifer.
akaumerana na eng'iti eria ekorokwa Lucifer.
Ile nyoka ikauliza yule mwanamke,
Eng'iti eria ekabora omokungu oria,
ninaona unatembea vizuri hapa bustani,
igo ndoche ogotara buya ase omogondo oyo,
kwa nini wewe ukuli haya matunda ya katikati?
ase ki otari koria ritunda eri iga ria gati?
Yule mwanamke akaambia ile nyoka
Omokungu oria agatebia eng'iti eria ng'a
ya kwamba Mungu alituambia tusikule ili tunda la kati.
Nyasaye agatotebia ng'a titoria ritunda eri ria gatigati, tokoria ritunda eri ria gatigati nigo torakwe.
Tukikula tunda la katikati tutaweza kufa. Yule nyoka akaambia mwanamke, hamutakufa, mutakuwa na uhai, mutakuwa na akili ya kujua mabaya na mazuri.
Eng'iti eria egatebia omokungu oria, timogokwa, igo morabe n'obomoyo, igo morabe n'obong'aini bw'okomanya amaya n'amabe.
Shetani akadanganya mwanamke,
Setani akang'aina omokungu,
na yule mwanamke akakataa kusikia Mungu.
n'omokungu oria agatiga koigwera Nyasaye.
Na Mungu aliambia binadamu ya kwamba msikule tunda la katikati.
Na Nyasaye gatabeti mwanyabanto ng'a timoria ritunda ria gatigati,
Akasema mkila tunda la katikati lazima mtakufa.
agateba ng'a mokoria ritunda ria gatigati goika mokwe.
Lakini shetani akadanganya yule mwanamke.
Lakini Setani akang'aina omokungu oria.
Mwanamke hakusikia sasa, akasahau kile Mungu alisema.
Omokungu oria akeba keria Nyasaye akwanete,
Akakula lile tunda la katikati.
akaria ritunda riria gatigati.
Vile alikula tunda la katikati, akasikia ni tamu sana.
Buna arikunete ritunda riria akaigwa rigwansa mono,
Akachukulia mume wake, akamwambia kula hii tunda.
akairera n'omosacha oye boigo, akamotebia ng'a Kwanga.
Yule mwanamke akamwambia, jua ya kwamba ni mimi peke yangu nimeumbwa.
Omokungu oria akamotebia, manya ng'a ninche bweka
Jua ya kwamba ni mimi peke yangu mwanamke,
ntongire, manya ng'a ninche bweka omokungu, mokungu onde taiyo,
hakuna mwanamke mwingine, ni mwanamke, ni mimi peke yangu.
omokungu ninche bweka.
Akakataa, akasema lazima ukule.
Akanga akamotebia goika orie.
Mwanaume kuangalia yeye kweli huyu ni peke yake yako,
Rigereria ng'a ekeene nere oyo bweka ore.
akasema lazima nisikie mke wangu.
Agateba ng'a goika ng'igwere omokungu one.
Na yeye akakula tunda.
Nere akaria ritunda boigo.
Vile wawili walikula tunda, mavazi walikumbuka ya kwamba hawakuwa na mavazi,
Buna bonsi bariete ritunda riria, bakainyora ng'a tibarenge ne chiyanga, bakaba gesogono, bagachaka kominyoka.
wakawa uchi, wakaanza kukimbia. Haya ikaingia, shida ikaingia, kilio kikaingia.
Obosoku bogasoa, emechando egasoa.
Mungu aliingia pale.
Nyasaye agasoa ase aria.
Vile Mungu aliingia kwa ile bustani, akapata watu wamekimbia, wameingia kwa msituni.
Buna Nyasaye asoete ase omogondo oria, Akanyora abanto batamire igo bebisete, akababori nki ki mwakorire.
Akawauliza, mmefanya nini? Akasema, yule mwanamke ulinipatia amekula tunda.
Omosacha oria agateba ng'ete orire ritunda.
Mungu alishikwa na chuki,
Nyasaye akaigwa no akabwatwa n'obororo, akaba n'obororo, agateba iga,
akawa na hasira, akasema hivi, kwa sababu mmekataa kutii sauti yangu,
ase eng'encho mwangire koigwa eriogi riane, mwangire koigwera ogochika kwane,
mmekataa kutii amri yangu, nyinyi watu nimewalaani.
inwe abanto nabareiri, aye omosacha,
Wewe mwanaume, kuanzia siku ya leo utafanya kazi nzito na utarudi mahali nilikutoa.
kera rituko ria rero igo orakore emeremo emerito, naende goika oirane ase nakorusetie.
Na kifo kikakuja kutoka wakati huo.
Nogokwa kogacha korwa chingaki echio.
Mwanamke akalaaniwa kwa kuzaliwa kwake na kuwa na chuki na ile nyoka.
Omokungu akaragererigwa ase okoiborwa kwaye, na koba no yani bwamate botari buya amana eng'iti eria.
Wapendwa, wacha niwaambie jioni ya leo, imefika kiwango kwa sababu tumechanganyika na akili,
Abancho tiga mbate marogoba ya bono manya buna intwe mwanyabanto, ase eng'encho ebirengererio biaito biaburukanire,
maisha yametuchanganya.
obogima bwaito bwatochangani,
Tumejaribu sana kutafuta maisha haya,
twatemire korigia obogima obo, obogima obo tokobominyokia, igo tokominyokia obogima,
maisha tunayakimbiza, tunakimbisha maisha, tunasikia tuishi vizuri sana.
totagete twemenye buya, lakini ntagete ngotebie egento ekemo,
Lakini nataka nikuambie kitu moja, kuna nyoka katikati ya maisha ya watu,
eng'iti nere gatigati ase amagima y'abanto, ong'ainire abanto abange.
amedanganya watu wengi. Angalia watu wa sasa hivi hawataki injili ya Bwana.
Bono abanto b'ekegori eke batageti ring'ana ri'Omonene.
Wakati injili inahubiriwa, watu wanasikia ni vibaya, lakini tungeweka muziki mahali hapa, akina Ong'eng'o wakuje mahali hapa, akina Sagero wakuje mahali hapa, ungeona watu wengi wakisimama wakisikia watu wakicheza.
Ekero enchiri ekorandigwa, abanto igo bakoigwa ng'a mbobe. Korende tware kobeka omosiki aa, ong'eng'o bare koba asaya, babasagero bare koba asaya iga, kanga abanto gokwarokora bateneine, bateneine barigeretie abanto bagochiesa.
Lakini nikishika microphone ninahubiri Yesu Kristo, unaona watu wanafanya kazi zao, unaona watu wakifanya shughuli zao.
Lakini ekero nabwatire emic korandi Yesu Kristo, bakora abanto bare n'ebinto byabo, noroche abanto bare n'echisuguri chiabo.
Wacha niwakumbushe kitu moja, Shetani amedanganya watu wengi.
Tiga mbainyorie egento ekemo, Setani ong'ainire abanto abange.
Musikubali maombi, musikubali injili, musikubali kuokoka.
Timobase gwancha amasabo, timobase gwancha enchiri, otoreka.
That's why tumefika kiwango kibaya.
Ekekora toikere engaki embe, abang'ina ekero bakoigwa ring'ana bachaka gotama, abagaka bakoigwa ring'ana batama, abasako bakoigwa enchiri igo bagotama.
Wamama wakisikia injili wanaanza kutoroka, wazee wakisikia injili wanatoroka, vijana wakisikia injili wanatoroka. Shetani amewadanganya, amewapatia raha ya kuwamaliza, ya kuwaua, ya kuwakatakata.
Bono Setani obang'ainire, obaire omogoko gokobakora, gokobaita, gokobanachanacha.
Hatutaki injili ya Bwana, lakini nimesimama mahali hapa, mahali Ian amelala, ninahubiri nikisema kuna Yesu mbinguni.
Oteng'anto egetie enchiri y'Omonene, lakini bono atenenire ase ase eyani ararire nkorandia ngoteba Yesu naro igoro, Yesu nkoiranare, nagambie abanyabibe bari bariete era Yesu ataiyo,
Yesu atarudi, atahukumu wenye dhambi, wale walikula raha pasipo Yesu watahukumiwa kifo. Wale walikula raha ndani ya Yesu watahukumiwa uzima wa milele.
bari bariete era ya Yesu bagambe mbaewe obogima bwa kare na kare.
Wapendwa, nataka unisikie mahali huko.
Bancho ntagete ontegerere asore maete ng'a nobwate ebirengererio ebiya, maete ng'a nosomete buya, nobwate ofya engiya, aye torakwa, egento giatigaire ancha Yesu Kristo omotori bw'obogima bwao, igokwere akonye koimokereria
Ninajua uko na akili nzuri, ninajua umesoma vizuri, ninajua uko na afya nzuri. Wewe haujakufa, kitu kimebaki. Kubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Wachana umaringo, wachana kujiinua. Angalia yalikuwa kwa sanduku.
Amelala, wewe umebaki ukiwa na uhai, utakufa namna gani?
Orarire. Gwatigaire. Ore nobomoyo. Ng'aki orakwe chingaki chigoika.
Nyakati zikifika utaambia Mungu ni kitu gani?
Ki oratebe Nyasaye.
Eti ulisikia injili ukaanza mambo yako ukakataa kusikia Mungu.
Ng'akwegwete chiri. Ase ebinto biago. Okanga koigwa Nyasaye.
Mimi nachukua nafasi hii ya kusema mahali hapa, hatujakuja hapa tulie sana.
Igo nkoira ribaga eri. Gagokwana iga. Togocha torere mono.
Utalia na utabaki vile ulikuwa, lakini chunguza moyo wako, chunguza maisha yako.
Okorera naende otigare buna kwarenge. Korende ringori omoyo ringori obogima bwabo.
Shetani amekudanganya, Ibilisi amekudanganya.
Setani okong'ainire. Ibilisi okong'ainire.
Kama Ibilisi amekudanganya, kubali Yesu akuokoe, kubali Yesu akuokoe.
Onye Setani okong'ainire. Cha Yesu agotorie. Cha Yesu agotorie.
Nyakati za kuokoka ni sasa, nyakati za kushinda dhambi ni sasa, nyakati za kuinua Mungu ni sasa.
Ng'aki chiogotoreka mono. Chingaki chiokobua ebibe mono. Chingaki chiokomokeria Nyasaye mono.
Wachana kuona aibu.
Akorora obosoku.
Wale vijana wako hapa, wale watu wadogo wako hapa, fanyeni Mungu wakati ungali kijana, wakati uko na afya nzuri, umesoma sana, uko na vizuri kabisa, umeimba vizuri, mwili Mungu amekupa, afya Mungu amekupa, wewe hujaingia kwa sanduku.
Abasae bari mora. Abanto bari ebigori ebike mora. Ancha Nyasaye. Ekero ore omosae. Ore na afya engiya. Osomete buya. Ore buya buya. Omobe Nyasaye akoire. Nyasaye akoire afya engiya. Torasoa ase esanduku.
Tafadhalini kuokoka, acheni dhambi, acheni dhambi, acheni dhambi.
Gaki toreka. Kebibe. Kebibe. Kebibe.
Mimi nimekuja mahali hapa kuinua Yesu Kristo, amenitoa mbali, sitamwacha Yesu huyu, na ninajua atanichukua mbali, na ninazidi kuhubiri.
Nachire asa. Imokereria Yesu Kristo. Ondusirie are. Tinkomotiga Yesu. Tenga goika ng'irane. Erinde ndandie.
Ninaomba nikiamini familia hii kuna Yesu mbinguni, atabariki mchungaji, atabariki watoto wale wengine, atabariki yule mama, na kanisa hili litainuliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwangosaba ng'egenete. Familia eye. Yesu nare igoro. Asesenie omobasi. Asesenie abana bari bande. Asesenie omong'ina oria. Kanisa eye Ase erieta ria Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Monene abakwe.
Ni wangapi wamefurahi na injili ya Bwana?
Barenga bagokire na enchiri y'Omonene.
Weka hiyo mikono namna hiyo na ufunge macho tuombe.
Beka amaboko aywo igo. Na usieke amaiso ao tosabe.
Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele yako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu, nisamehe makosa yangu, yale nimefanya kwa kujua na kutojua, majina yangu yaondoe kwa kitabu cha upotevu, yaandike kwa kitabu cha ufalme wa mbinguni.
Monene Yesu. Monene Yesu. Inche nomonyabibe. Nyabere ebibe biane. Nyabere okomocha kwane. Aria nakorire. Ase okomanya. Ogotamanya. Amarieta ane. Yarusie. Ase egetabu. Ki'obosiru. Oyarike. Ase egetabu. Ki'oboruoti. Bwa igoro.
Asante Yesu kwa kuniokoa na kunikomboa.
Mbuya mono Yesu. Ase ogontoria. Na kombori.
Kuanzia leo mimi ni kiumbe kipya, ya kale yameisha, mapya yameanza.
Chakera rero. Negetongwa ekeyia. Yakaraetie. Amaiya achakire.
Kwa jina la Baba, jina la Mwana, Roho Mtakatifu, naomba atakuamini.
Ase erieta ria Tata. Erio Omwana. Omoika Omochenu. Nasabire na kwegena.
Sema amina.
Amina.
Wacha niwaombee.
Tiga mbasabe.
Baba Mtakatifu, ni asante, nimepata nafasi nzuri kwa sababu ya neno lako.
Tata Omochenu mbuya mono. Nanyora ribaga rigiya ase eng'encho ring'ana riao.
Nimekuinua mahali hapa ambao tuko na huzuni, tumepoteza ndugu yetu Yesu Kristo mwana wa Bwana.
Nakoimokereirie atore na ousuni. Twasiririe oyominto. Yesu Kristo Omonene.
Bariki hii mji, leta amani kwa mji, na wale wote wamenisikia, Yesu kawabariki.
Sesenia omochie. Reta omorembe ase omochie. Abari bonsi bang'igure. Yesu obasesenie.
Asante kwa neno lako.
Mbuya mono ase ring'ana riao.
Kila kipindi ambacho kimesalia, Bwana tumekuweka kwa mkono wako.
Kere egepindi giatigarire. Bono twakebekire ase amaboko ao.
Asante kwa wachungaji na wote wamefika mahali hapa.
Mbuya mono ase abarandia. Abonsi abaikire aa.
Kwa jina kuu la Baba, jina la Mwana, Roho Mtakatifu, naomba takuamini.
Ase erieta rine ria Tata, ria Omwana, Omoika Omochenu. Nasabire na kwegena.
Amen. Salom.
Amen. Amen.
Asante sana.
Mbuya mono.
Asante sana.
Katika dunia hii watu wengi hujisifia kwa cheo na mali walivyo navyo. Ndiyo tabia ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu ni mafupi mno. Asubuhi yachanua kama maua, tena yananyauka. Mtu angejua siku yake ya kutoka duniani angetuarifu, na sisi hatungeona shaka katika kufariki kwa mtu duniani, bali tungejua siku yake imewadia, ingekuwa ni kawaida.
Kifo tangu zamani kilikuwepo, Na leo kifo kipo na kitakuwepo milele. Walio wafu hawajui lolote, msilie. Huko walikokwenda Mungu awalaze mahali pema. Wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili. Wapendwa wenzetu tutawaona tena. Hata waliolala tutaonana tena. Tutaonana tena. Tutaonana tena.
Baada ya kifo, familia zinabaki na huzuni. Mayatima na wajane wamefurika, wamejaza dunia. Kwa siku chache tumeishi na mpendwa wetu huyu, tunamkumbuka kwa mambo mazuri alotutendea. Ushirikiano aliyotuonyesha, tumejifunza mengi toka kwake. Jameni, ni pigo, pigo kubwa sana, ni pigo kubwa tusoweza kulibeba. Kama wanadamu tulio wadhaifu, ni Mungu tu anayeweza kutufariji. Ni Mungu tu anayeweza kuturehemu.
Jameni, kifo kinatikisa mioyo yetu sana, kinatuacha tukisononeka, tunasumbuka, tukiteseka mioyoni kweli kweli, tukijiuliza kwa kweli kifo kitaisha lini chini ya jua? Na ni nani anayejua kweli siku yake ya kutoka ulimwenguni? Hakuna anayejua, ila lipo tumaini zaidi ya kaburi. Tusitie shaka, japo kuna wanaowasumbua walioachwa. Maisha ni magumu ya kuwa yatima, ya kuwa mjane. Fikiri kama wewe ungekuwa yatima au mjane, hauna mtu wa kukusaidia, ingekuwaje? Ingekuwaje? E Baba Mungu mwenye enzi, e Baba wa mayatima na wajane, shuka na malaika wako ukafariji familia. Walio wafu hawajui lolote, tusilie huko walikokwenda
Mungu awalaze mahali pema.
wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili. Wapendwa wenzetu tutawaona tena. Walio wafu hawajui lolote, usilie huko walikokwenda
Mungu awalaze mahali pema.
Wapendwa wenzetu tutawaona tena.
Ni Mungu tu anayeweza kutufariji. Ni Mungu tu anayeweza kuturehemu.
Walio wafu hawajui lolote, msilie huko walikokwenda Mungu awalaze mahali pema. Wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili. Wapendwa wenzetu tutawaona tena.
Ni Mungu tu anayeweza kutufariji.
Msitie shaka wapendwa wetu,
Ni Mungu tu anayeweza kuturehemu.
Hata waliolala tutaonana tena,
Tutaonana tena, tutaonana tena.
Onye kurangwa kuyale tange yane na ye Mwamogusii. Onye kurangwa kuyale tange yane na kwera Mwamogusii. Mwamo Mwamogusii TV. Mwamo Kwano nyamo Mwamogusii TV. Onye gotagete chikamera chinde chikoiruruka igoro, onye gotagete chikamera chinde chibwate chimbaba. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Obwate omoyiga otaete mosiki Mwamogusii TV. Obwate omoyiga otaete chidansa Mwamogusii TV. Obwate omoyiga otaete chibicha Mwamogusii TV. Obwate omoyiga otaete chikamera Mwamogusii TV. Obwate omoyiga otaete live streaming Mwamogusii TV. Mwamogusii TV. Mwamogusii Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamo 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 Mwamogusii TV. Mwamo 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 Mwamogusii TV.
Enkoro y'Omogusii.
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.